Hello, hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good. Guys, if this is your first time to come across this video or even my videos, kindly subscribe. And so guys, mimi sijui niseme Nairobi ama ni Kenya, sijui Kenya inataka aje na Senior Dave, na sijui kwani Senior Dave amekuwa nini, sababu naona the IPOA guy, another new person. Yule wa kwanza alitoroka after alijua that alikuwa wa kwanza ama wa pili. The USA guy alitoroka after aliona that mafans wamemuelewa, so akadecide kwenda kutuma mtu mwingine, na pia mwenye ametuma pia ni mkora. Huyu ni mkora wa mali, huyu ni mkora wa mabibi, huyu ni mkora kila mahali. Sababu guys, this guy, if I look at this guy, this guy is James. Huyu mwanaume ni James mwenye ako kwa akaunti ya Msafari, Msafiri ama anaitwa Msafari, sijui Msafiri. Huyu jamaa bibi yake ni Akinyi, if I'm not wrong. Na huyu jamaa, the story was, kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Frank and there was a mother to Frank, na kulikuwa na babake Frank ambaye ni Mwangi. So mamake Frank after alizaa huyu mtoto, walizaa mtoto na Mwangi. So they divorced, wakaachana. Na mamake Frank akaweza kwenda US. Akaacha mtoto Frank na Mwangi ambaye Mwangi ni babake. Na after kumuacha na Mwangi, Mwangi decided to marry again. So venye alienda kuoa, alioa Akinyi, another married woman to another man who is James, who is a IPOA guy right now to Senior Dave office. Sijui kama mmeshikanisha. So wakati walikuwa married, the Akinyi decided watadanganyiria Frank aweze kudate mamake akiwa US sababu ya pesa. And so wakaendelea kudate mpaka ikafika ile time sasa wanakuja kumeet, wakameet mara ya kwanza, wakameet mara ya pili. So wakati walikuwa wamekuja kumeet sasa, huyu mama akikuja kuona mali yake, the uncle to Frank decided to kutoboa siri, na kutoboa siri ilikuwa Frank, you are dating your mother. So after walipelekana vile wakapelekana vile, wakaenda akakutana na Mwangi who was the ex husband, na akakutana na huyu Akinyi. So story wakati ilikuwa inafuatiliwa, guys, to make this story short, ni ati kulienda kukapatikana that Akinyi ameolewa na bwanake ni James, huyu mwenye sahii ni IPOA guy to the Senior Dave's office. Ndio mjue Senior Dave anakutwa na wakora to the Senior Dave's office. The guy is a tax man, na zile tax zenye ana drive ni tax za mamake Frank ambazo walikuwa wameimba na Akinyi. The story is so long guys, lakini sitaweza kuieleza yote. Lakini wewe kama unataka kufuatilia, unaweza kuwa hujui huyu mwanaume, enda kwa Msafiri account, utaweza kwenda na kuona yule mtu ama huyu jamaa ako hapo, a taxi driver, na taxi yenyewe sio yake. Mm? So sijui Senior Dave ni nini. Alafu kitu ingine, I'm not blaming Senior Dave, and this is not the time to blame Senior Dave because it is too late. This is the time to pray for Senior Dave. Senior Dave vyenye yako ni akipata mtu, huyu mtu amemwambia ni IPOA, huyu mtu amemwambia ni ofisa, hataki kwanza kufuatilia deeply before akuje ku open up kwa hawa watu. Ye tu anapata mtu ameambiwa ni wa IPOA, ameambiwa ni ofisa, anakuja ana open up. Wale watu sasa wanakuja wakimchimba deep, wakimchimba deep, wakimjua. Na hivyo ndivyo wanajua, wanaenda wakijua secret zake. Na wakati wowote mtu amejua secret yako, anajuanga atakushika wapi, anajuanga atakudrive aje, anajuanga atakukanyanga wapi ndio usikie uchungu. So guys, me I don't know Senior Dave Kenya inataka aje na Senior Dave, cause Senior Dave is not the first guy Kukuwe that anajulikana sana YouTube. He is not the first. Senior Dave is not the first person mwenye anafanya hii mambo na royalty test. He is not. Lakini sasa tukienda kuangalia Senior Dave ni kama Kenya mzima imekuwa adui wa Senior Dave. Wale wakora wote, wale watu wote wanafanya maumbaya, wale wezi wote, wachawi wote wamekuwa adui ya Senior Dave. Yenye hatujui wanamuuliza nini, yenye hatujui hii nyota, mbona wanakimbizana na hii nyota hivi? Sababu shida sio Senior guys, shida ni nyota. Kitu yenye iko na shida hapa ni nyota ya Senior Dave ndio inafuatiliwa hivi, sababu hii nyota inang'aa na hii nyota ni kubwa, na hii ni nyota inaweza saidia watu sana. Hii ni nyota inaweza mulika watu wengi sana, so that why imemulika wenye imemulika na wakaibuka kukua ni maadui wa Senior Dave. Na so what we can pray ni Mungu aweze kufunikia hii nyota isikuje ikaibiwa. Ni Mungu aweze kufunikia hii nyota isikuje ikaharibiwa. Mungu afunikie hii nyota isikuje ikakuwa contaminated, sababu the moment itakuwa contaminated haitaweza kung'aa, itaisha tu. Na sababu hatutaki iishe, tutaombea Senior Dave sana. Guys, we have to pray for Senior Dave. And something else, Senior Dave, be a prayer person. At least take a day, take some hours. If you know that you are not strong kufast the whole day, take some hours. Fasting iko na different, sio lazima ufast the whole day. You can fast some hours. You can fast the whole day. You can fast 3 days. You can fast 2 days. It is not a must you take 20 or 14 days or even 7 days. No, just take a moment of prayer. Just lilia Mungu, uliza Mungu hilo swali lenye unauliza ni nini kinaendelea, uliza Mungu. Na sababu Mungu wako anakujibu maombi, niko sure atakujibu haraka sana, sababu sasa hii mambo imekuwa mingi sana. Sijui hii mambo ya IPOA kwani walisikia IPOA ni nini ndio wakuwe wanaibuka, kila mtu kwenye ameibuka kwa mamake anakuja kwa Senior, kwa bibi yako unakuja kwa Senior. So Senior Dave, kuwa makini sana and pray to God. We are also helping you in prayers, na Mungu atakusaidia ukuwe mshindi. Otherwise guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video.